Na wiki moja baada ya ghasia kuzuka mtaa wa Rongai na kusababisha maafa ya maafisa wa polisi pamoja na raia wa mtaa huo, majeruhi bado wanahangaika katika hospitali ya Ongata Rongai baada ya tetesi za waliojeruhiwa kwa kupigwa risasi kushurutishwa kutia saini ya hati ya makosa ya wizi.
Na sasa wanalilia haki huku wakitelekezwa hospitalini humo.
Katika hospitali ya Ongata Rongai tunakutana na majeruhi wawili, Joseph Ndung'u na Richard Obago.
Nilienda kuuza Ngumuni ikiwa narudi manjioni saa mida ya saa 10, saa 10 hivi. Nikakuta barabara main ya Rongai hiyo iko hapo Clean Shelf imeshikana sana, iko na movement mingi. So nikaamua kupita ya nyuma, kuna mahali kunauzwa soda na Coca-Cola. Kwenye nilikuja kushikana na hiyo junction nyingine ya kutoka juu ya Clean Shelf. Askari hapo walikuwa wanakimbiza watu na chini, watu wakikimbia wakishuti marisasi. Hapo ndipo niliweza kushutiwa.
Hapo ndo nilisikia nimepigiwa risasi, ilitoboa nikaa tu ilikuwa tu bahati mbaya risasi ikatoboa tu hiyo kiosk ikanipata kwa paja. Risasi tatu, mimi nikajisikia niko hosi sasa.
Wote wanadaiwa kupigwa risasi katika maandamano ya wiki iliyopita. Hadi sasa wangali hospitalini wasijue kwa kwenda.
Mimi kijana wangu anangojea kusonwa juu ati wakati ile harakati ya kutafuta hiyo ilikuwa imepotea, hiyo ilikuwa imefujikia ndani.
Nini?
Hiyo risasi ilifujikia ndani, ilichukua muda sana na ile dawa ikaisha nguvu. Sasa ikasemekana juu ilikuwa inapigwa picha inaonekana, lakini akikuja kutolewa ikitafutwa haipatikani. Sasa muda ilitumika sana nikiambiwa na daktari. Sasa ikasemekana haezi gadiswa tena, haezi gadiswa tena na haezi sonwa mpaka amalize masiku kadhaa juu ya hiyo dawa ni strong sana.
Robert ambaye alikuwa mchuuzi wa mandazi katika mtaa wa Rongai sasa amesalia kumtegemea mkewe. Msalani, Robert lazima atumie usaidizi mara mbili, kiti hiki cha magurudumu na kifaa hiki ili aweze kujisaidia. Kitandani bado ni maumivu ya risasi. Kulingana naye, hakuwa katika maandamano.
Hapa ni mimi nitamsaidia kutoka juu hawezi kaa chini kwa hiyo wheelchair bila mimi kushika hiyo mguu. Juu hiyo mguu bado haijatibiwa. Usipomuinua hiyo mguu hawezi jisaidia, atabaki tu pale pale. Sasa akitoka ni mimi nitamsaidia kushika mguu, akalie wheelchair nimrudishe kwa kitanda, akipanda juu ya kitanda nishike ile mguu tena ndio nimsaidie kupanda juu ya kitanda.
Wanadai kuwa walishinikizwa kutia saini fomu ya polisi ya madai ya wizi, jambo ambalo wamelikana kulitekeleza.
Penye tulikuja huku Thursday, tulikaa tukalala Friday, Sunday wakakuja askari wakajaa huku. Wakatuandikisha majina, wakatupiga picha. Alafu sasa wakaacha askari wawili wenye watakuwa wanatuchunga na wakaacha pingu. Tulikuwa tunalala na pingu kwa kitanda hivi tumefunga usiku na mchana tunashinda na pingu. Anakufungua ukienda choo, ukirudi anakufunga tena. Hadi juzi ndio walikuja sasa wakatufungua, wakatuletea karatasi ya kuandika, wakametuandikia robbery. Mimi waliniforce ni sign kama sitaki, wakaniambia kama huta sign karatasi tunakubeba na hiyo mguu yako na ijatibiwa utaenda kuozea mbele.
Juhudi za kutafuta maoni ya kituo cha polisi cha Ongata Rongai ya madai haya hazikufua dafu.
Hakuna venye naweza jisaidia, hata hiyo kidogo, hiyo chakula kidogo ama pesa kidogo ya kupata madawa yake ya kumletea hapa. Ni kuomba, naomba huku barabarani Wasamaria ananisaidia chenye mtu ako nacho, hata kama ni 10, hata kama mbao, ananisaidia tu.
Richard alipigwa risasi nyuma ya jumba hili la Clean Shelf, huku Joseph Ndung'u, mwanafunzi wa kidato cha 4, akipigwa risasi tatu katika barabara hii ambayo inajulikana kama Kingdom Hall iliyoko mita chache na eneo la mkasa. Na huku hali ya kawaida ikiendelea kuonekana katika mtaa wa Ongata Rongai, bado makovu ya wale waliojeruhiwa bado yanazidi kudhihirika, huku familia mbalimbali ya wale waliojeruhiwa zikiomba msaada na kutaka hata kujua kipi kilijiri na ni nani ataweza kupata haki. Ode Francis, Runinga ya Citizen.
Ongata Rongai, kaunti ya Kajiado.